Ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema kwamba hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba nisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Nimepatwa na uchungu mkali sana. Mwanangu hawezi kusimama wala kutembea. Sasa hivi ana miaka 2. Natamani na mimi mwanangu aweze kufanyiwa matibabu, aweze kuendelea na afya yake. Maana hapa mimi mwenyewe nimeshayumba kwa kweli, akili yangu haiko sawa. Changamoto anazozipitia mwanangu, cha kwanza kabisa hakui. Hakui yani kama watoto wengine.
Ukiwa na afya njema basi chukua dakika moja tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo ambao wanahangaika usiku na mchana kwa ajili ya afya zao. Na hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto. Na hii leo tumepata nafasi ya kuja huku Chanika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Mama Colins, na tatizo kubwa ni mtoto wake kupatwa na ugonjwa wa moyo au tatizo la moyo. Kwa hivyo basi ni sisi kama Watanzania ambao tunaweza kumshika mkono ili aweze kupata matibabu zaidi. Ni mkazi wa Mwanza, lakini amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu na anashindwa kuendelea na matibabu kutokana na gharama za matibabu. Kiasi kinachohitajika ni shilingi 1,500,000. Naitwa Nambawale, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Karibu sana. Pole sana na matatizo.
Asante, nishapoa.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Martha Saimon.
Una umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 23.
Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Mwanza Sengerema.
Colins ni mtoto wako wa ngapi na ana umri gani?
Colins ni mtoto wangu wa kwanza, ana umri wa miaka 2.
Hebu niambie tatizo hasa ambalo linamkabili Colins ni lipi na limeanza muda gani?
Tatizo limeanza ana miaka 2, ana miezi 3 na sasa hivi ana miaka 2. Tatizo lake moyo wake una tundu.
Uliwezaje kubaini changamoto ya mtoto wako? Kuna vitu vya tofauti ambavyo ulikuwa unaviona kwake?
Ndiyo, nilivyomzaa nilimzaa mzima kabisa. Baada ya kufikisha miezi 3 nikaona hali yake sio nzuri. Akawa hakui, yani hachangamki kama watoto wengine. Mwili wake ukawa legelege sana. Nikachukua maamuzi ya kumpeleka hospitali hapo Sengerema. Nimempeleka hapo Sengerema, nikaambiwa hapa ana shida ya, wakaniambia moyo wake hauko vizuri. Nikawauliza moyo wake hauko vizuri una nini? Wakasema hapa kipimo kikubwa hakipo, labda tukukatie rufaa uende Bugando. Wakanikatia rufaa nikaenda Bugando. Nimefika Bugando wakampima mtoto, ikaonekana moyo wake una tundu. Wakasema hapa kuna vipimo tu, matibabu ni Muhimbili. Wakanikatia rufaa ya kuja Muhimbili. Nikaja Muhimbili, nimekuja Muhimbili mwezi wa 8. Nimefika Muhimbili mimi nikijua kabisa yani mtoto mdogo ambaye hajafikisha miaka 5 anatibiwa bure. Na walikuwa wanasema hivyo kabisa kwamba mtoto ukifika huko anatibiwa bure, maana huyo sio mkubwa. Basi nikaja, nimekuja, mimi nilikuja na nauli tu nikijua mtoto atatibiwa bure. Nimefika hapo wakampima mtoto, mtoto akaonekana kweli moyo wake una tundu. Baada ya hapo wakaanza kunitajia gharama, wakanitajia 6,300,000. Nikawaambia mimi nimetoka huko nikijua mwanangu anakuja kufanyiwa matibabu bure. Wakasema hatufanyi bure, ila watoto tunawapunguzia gharama, sio kama ya watu wazima. Basi nikawaomba na mimi wanipunguzie. Wakanipunguzia, wakasema 1.5 milioni ambayo ndo nipeleke. Mwanangu atapata matibabu kupitia 1.5 milioni. Huo ndo msaada wao.
Na ulienda mpaka ustawi wa jamii kwa sababu pale wana vitengo ambavyo huwa wanasaidia watu ambao wanakuwa na changamoto kama ya kwako.
Ustawi wa jamii hapo hapo ndo walinipunguzia hapo hospitali ya Jakaya Kikwete.
Kwa hivyo tangu upewe hayo majibu ya gharama milioni 1.5 mpaka sasa hivi ni muda gani umepita na umefikia wapi?
Tangu niambiwe hivyo nipewe hiyo ofa ya milioni 1.5, basi kuna mama mmoja, maana mimi huku sina ndugu. Kipindi ninalialia hapo kuomba naniliwa nipunguzie, kuna mama mmoja akajitokeza akaanza kuniulizia, kwani wewe unatokea wapi? Nikamwelezea mwanzo mpaka mwisho, akasema basi twende nikuhifadhi mimi ukute unatafuta hiyo hela. Nikasema kwa basi, nikaanza kuomba msaada, nikawa ninapita kwa watu kuomba msaada. Watu wakaniambia msaada utaupata hivi, hiyo hela haitotimia, nenda kwenye vyombo vya habari. Na mimi nikachukua hatua ya kuja hapa. Kwa hiyo nawaombeni wa Tanzania muweze kunisaidia mwanangu aweze kufanyiwa matibabu. Anafanyiwa operation mwezi wa 4. Inayohitajika ni milioni 1.5. Naombeni mnisaidie wa Tanzania na mimi niweze kuona na mtoto wangu mzuri ana afya njema kabisa.
Kwa hivyo kwenye hizo jitihada za kupita na kuomba umefanikiwa kupata kiasi gani mpaka sasa hivi?
Jitihada za kupita na kuomba kwa kweli sijafanikiwa kupata hela nyingi sana. Maana nilikuwa nikienda kuomba unatoka na 15,000, 20,000, hapo sijamsagia huyu unga wa lishe, anatakiwa lishe, anatakiwa kula vyakula vyenye nanili, vyenye virutubisho huyu. Ndo hela ikawa inaishia kwenye matumizi hayo. Mimi mwenyewe nahitaji matumizi, kwa penyewe ninapokaa siwezi kuwa ninatoka tu na kurudi hivyo hivyo. Napitia na penyewe kama ni unga. Lakini kama hii ikitokea kabisa mtu nimeipata kabisa milioni 1.5, yenyewe siwezi kuitoa kwa sababu ninajua kabisa hii ni ya mtoto. Ninajua kabisa hii ni ya mtoto, inahitajika siku fulani, na hiyo siku ikifika ninaenda hospitali na ninaamini kabisa mwanangu anafanyiwa matibabu.
Na huyo mama ambaye unaishi naye ambaye amejitolea kukusaidia kukaa naye baada ya kukuta pale Muhimbili, mnaishi katika mazingira gani mpaka sasa hivi tangu mwezi wa 8 mpaka hii leo ni mwezi wa 3 sasa?
Huyo mama ninayekaa naye kwa kweli ninamshukuru Mungu kanihifadhi muda mrefu mpaka hapa nilipo. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, ninakaa naye vizuri tu. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kutokana na tatizo la mtoto wako Collins, ni vitu gani hasa ambavyo hawezi kuvifanya, changamoto gani ambazo anazipitia kutokana na tatizo hilo la moyo?
Changamoto anazozipitia mwanangu, cha kwanza kabisa hakui. Hakui yani kama watoto wengine. Sasa hivi ana miaka 2, lakini mtoto mwenye miaka 2 ni tofauti na huyu. Hasimami, anakaa chini tu, bado hajaanza kutambaa. Hasimami wala kutembea. Ila na mimi natamani aweze kufanyiwa hilo tatizo lake, aweze kutibiwa mwanangu aweze kuendelea na afya yake.
Chakula anakula vizuri?
Chakula anakula vizuri, anacheza, pia naendaga kwenye maombi kwa kweli. Namshukuru Mungu mpaka kufika hapa mwanangu, na maombi pia yamemsaidia.
Baba wa mtoto yeye yuko wapi na ana mchango gani kwako?
Baba wa mtoto baada ya kwenda pale hospitali Sengerema, nikaja kumwambia mtoto ana shida hii na hii. Baba wa mtoto sikumuona tena mpaka leo hii.
Na alikuwa amekuoa au ulikuwa tu ukiishi naye?
Nilikuwa nikiishi naye, tulikuwa hatujafunga ndoa.
Ndugu zake wao wanasemaje?
Ndugu zake mimi sijawahi kwenda kwa ndugu zake. Hajawahi kunipeleka.
Kabla ya kuishi naye mzazi mwenzako ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kabla ya kuishi naye mzazi mwenzangu, mimi nilikuwa napika chapati na chai pale Sengerema. Nilikuwa nauza hapo.
Kwa hivyo sasa hivi upo huko, sasa ni nani ambaye anakusaidia kule? Ndugu zako Mwanza wanasemaje?
Kule ndugu zangu Mwanza wanasema tu, wananisalimia, wananipa pole, ila hawana chochote. Na mimi kwa hali ambayo ninaiona, maana mimi nimekulia huko huko, kweli hawana chochote wazazi wangu.
Na kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi watoto?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watatu.
Ambapo wewe ni wangapi?
Mimi hapa ndio wa kwanza.
Wewe una wadogo zako wawili. Bado wanasoma. Pole sana.
Asante.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, hebu zungumza nao.
Watanzania ninawaombeni muweze kunisaidia mwanangu aweze kufanyiwa operation mwezi wa 4. Ninawaombeni sana sana mwanangu aweze kutembea, aweze kufanyiwa matibabu pia mwanangu aweze kutembea. Ninatamani siku moja akisimama mwanangu akitembea na mimi niweze kupata faraja, maana huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Nimepatwa na uchungu mkali sana. Mwanangu hawezi kusimama wala kutembea. Sasa hivi ana miaka 2. Natamani na mimi mwanangu aweze kufanyiwa matibabu, aweze kuendelea na afya yake. Maana hapa mimi mwenyewe nimeshayumba kwa kweli, akili yangu haiko sawa. Mimi mwenyewe ninahitaji msaada, hata mimi pia ninahitaji msaada. Maana mimi huyu ni mwanangu, anahitaji pia malezi ya huko mbeleni.
Pole sana.
Asante.
Mtu akiguswa na hiki ambacho unakipitia sasa hivi, Mama Colins anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Mtu akiguswa na tatizo la mwanangu anatumia namba 07 46 38 93 27. Jina linatoka Agnesi Selemani.
Kutoa ni moyo na si utajiri, basi unaweza kumchangia chochote Mama Colins kupitia namba ambayo inapita hapo chini, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Tumshike mkono ili mtoto wake Colins aweze kupata matibabu zaidi na aweze kurudisha furaha na tabasamu katika familia yake. Naitwa Nambawala, naishukuru sana Tosof kwa kuiwezesha safari hii. Nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.